Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jeshi la Polisi linaposhindwa kusimamia haki na kufuata sheria linaweza likasababisha uasi na vurugu katika jamii. Kwa bahati mbaya sana jeshi letu la polisi, na mimi naongea hapa nikiwa mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, na haya ninayoyazungumza nimeyazungumza hata mbele ya Kamanda Sirro pamoja na DCI nikitoa malalamiko ya jinsi ambavyo jeshi la polisi Iringa mjini linafanya kazi zake kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Kamanda Mjengi pamoja na timu yake pale mkoani hawako professional kabisa. Kuna kitu kinaitwa intelligence analysis na investigation analysis. Kwa hiyo katika swala hili ambalo tumetuhumiwa, mimi nimekuwa mshtakiwa wa saba kwamba nimetuhumiwa kula njama za kuchoma nyumba ambayo alikuwa na, wala sio nyumba yake huyu katibu wa CCM, ni nyumba anayokaa, tena hakai nyumba, anakaa kwenye kachumba, na kuangusha nyumba ya aliyekuwa diwani Bwana Lijuja. Ninachoweza kusema ndugu zangu wana Iringa na Watanzania mnaonisikiliza, Chama cha Mapinduzi kimefika mahali hakitaki kuheshimu maamuzi na matakwa ya wapiga kura. Wananchi wa manispaa ya Iringa mwaka 2014 walianza kuikataa CCM kama chama. Tulikuwa na mwenyekiti wa mtaa moja. Tulipofanya uchaguzi mwaka 2014, wananchi wa manispaa ya Iringa walitupa wenye viti 65 kutoka mwenyekiti moja. Chama cha Mapinduzi hakikulizika. Walijaribu kusema tumeiba, tumehonga, wakatupeleka mahakamani. Kama vile haitoshi, tulipofanya uchaguzi mkuu mwaka 2015, wananchi wa manispaa ya Iringa waliikataa CCM kutoka diwani moja na mbunge kupata mbunge wa kipindi cha pili na kuichukua halmashauri. Na kama vile haitoshi, bado waliwapeleka madiwani wetu mahakamani. Na nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi. Zile kesi za wenyeviti wa mitaa pamoja na za madiwani niliziongoza mwenyewe na timu yangu ya wenzangu kuhakikisha tunashinda, tubaki na halmashauri yetu. Sasa kama vile haitoshi, kwa sababu katika struggle hii kuna watu wengine hawana misuli, wengine ni vivulana vulana, wengine tuliwachukua na tunaomba radhi kwa wananchi, ni watu wenye shida, wenye njaa, ambao akiona milioni 20 anachanganyikiwa, haoni picha kubwa ya kuongoza manispaa ya Iringa. Diwani ambaye anapitisha bajeti ya bilioni 43 alafu anapewa milioni 15 anachekelea kama zuzu. Tuwaombe msamaha wananchi kwamba ni wakumpuza, tuliwawekea watu ambao hawana maana na hatutarudia tena makosa hayo. Wamejitahidi kwa kila hali kuhakikisha hao madiwani wanawapata na kuisambaratisha halmashauri yetu. Nataka niwahakikishie kwamba halmashauri yetu iko imara, na baada ya kuona mkakati wa kusambaratisha halmashauri unakwenda ukingoni, wakafika mahali sasa Chama cha Mapinduzi kutubambizikia kesi. Na niseme tu wananchi wa manispaa ya Iringa na wote mnaonisikiliza, haya yote yanayofanyika kwa usaidizi wa RPC Mjengi na RCO wa Iringa mjini hayatukatishi tamaa, hatulegei, ndio kwanza yanatupa nguvu ya kuendelea mbele, kwa sababu hizi ni tuhuma za uongo, tumesingiziwa na hatuwezi kusema sana kwa sababu haya mambo yako mahakamani, hatujafikiria kufanya hivyo vitu. Lakini kwa taarifa nilizo nazo, kwa sababu Chama cha Mapinduzi wamezidiwa na tuna taarifa sisi kama chama, hata ile nyumba wameichoma yenyewe kutaka kutuchafua sisi. Lakini kama vile haitoshi, hawa madiwani waliohama, Chama cha Mapinduzi kina mpango wa kuwazuru ili hizo kesi watubambizikie sisi tena kwamba sisi ndio tumewazuru, ili wananchi mtuchukie Chadema, muone wakina Msigwa tuna fujo, wakati hayo mambo hatuyafanya. Sasa kwa sababu jeshi la polisi linatumika, hakuna upelelezi wa hovyo kama walivyofanya sasa hivi. Huwezi kupeleleza uhalifu kwa sababu umeagizwa na Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo wahalifu wote wanakuwa wa Chadema.
Mimi walivyoniita pale polisi niliwaambia mimi sikatai. Inawezekana wahalifu wanaweza wakatoka Chadema, lakini wahalifu wanaweza wakatoka Chama cha Mapinduzi. Wahalifu wanaweza wakatoka hawana chama. Wahalifu wanaweza kawa watu wanaoishi nao. Nikasema huyu ambaye wanasema wamechomewa nyumba ndani ya Chama cha Mapinduzi, wanasema na maishu huko alikokuwa Ihemi huko, alikuwa na mahusiano mabaya na wenzake kule. Watu wa Chama cha Mapinduzi wazungumza. Nimemwambia polisi wapeleleze wataki. Lakini ukifuatilia historia ya yule katibu wa UVC wa UVCCM, UVC mnaita UVC nini? Mimi hata sijui. UVCCM alipokuwa Kawe, fuatilieni mwenendo wake wa maisha. Sisi wote waliotukamata hatuna rekodi ya makosa ya jinai. Hatuna hizo rekodi kwamba tumekuwa na wahalifu. Fuatilieni mwenendo yake huko Kawe. Yeye na kijana mwenzake ni watu wa majanga majanga wa kutengeneza mambo. Tumewaambia hawajafanya. Lakini polisi iliyo nzuri, unakuwa na uwanja mkubwa. Polisi inayofanya kazi vizuri wanakaa chini. Nani anaweza kawa amefanya mambo haya? Anaweza kawa Msigwa, anaweza kawa Mato, anaweza kawa mwenyekiti wa CCM, anaweza kawa mtu hana chama, inawezekana mahusiano majirani zake, inaweza kawa shoti ya umeme, inawezekana labda mshumaa. Polisi wameanza kukamata vijana wa Chadema wakati hatujapata ripoti ya zimamoto kwamba moto ulianzishwaje. Polisi wamekamata Chadema kwa kuambiwa kamata Chadema. Lijuja anataja kamata huyu kamata huyu kwa sababu tu anatufahamu. Na kwa bahati mbaya mimi Msigwa, haya matukio yote yametokea mimi nikiwa hata sipo Iringa. Kwa hiyo jeshi la polisi limeamua kwa makusudi kuwa wakala wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo RPC mkoa wa Iringa limegeuka kuwa tawi la Chama cha Mapinduzi kwa sababu anapata maagizo na katibu wa Chama cha Mapinduzi kwamba kamata huyu kamata. Na haya mambo ninayosema hata yeye nimemwambia. Kwa hiyo hizi taarifa naomba muwapelekee wananchi kwamba jeshi la polisi, na haya malalamiko niliyatoa hata kwa Kamanda Sirro, niliyatoa kwa DCI na timu nzima ya makao makuu jeshi la polisi. Haya matukio yanayotokea sasa hapo nyuma ya kuwepo. Tulipata tukio moja tu la wakati wa kufariki kuuawa kwa Mwangosi. Lakini tumekuwa tukifanya siasa, tumefanya siasa hapa mjini na Jaa People, hatujaona nyumba zinachomwa, hatujaona nyumba zinabomolewa. Tumefanya siasa hapa na kina Jessica akiwa mwenyekiti wa chama. Tumefanya kazi hapa na kina Kiponza. Tukimaliza siasa tunapeana mikono. Haya matukio ya kutengenezwa ni kwa sababu CCM wamezidiwa, wanajaribu kutuvuruga. Lakini kama vile haitoshi, vijana wote waliokamatwa Chadema walipokuwa wakihojiwa na polisi na hasa RCO, wanasema nyewe hameni Chadema, mkiingia CCM hizi kesi zitakuwa hazipo. Unashangaa inawezekanaje kwamba RCO au RPC amegeuka lini kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi? Na haya maneno ambayo RPC amesikika akisema kwamba Kamuhanda alishindwa, Mungi alishindwa, yeye amekuja kumtoa Msigwa. Nataka nimwambie na mkamwambie hapa, mimi nitaondoka kama Mungu anataka niondoke. Mwanadamu hawezi kuniondoa hapa Iringa mjini, kwa sababu niliwekwa kwa mpango wa Mungu. Kamuhanda aliondoka akaniacha, Mungi akaondoka akaniacha. Na Mungu kama anataka mimi niendelee kuwa mbunge wa Iringa, Bwana Mjengi ataondoka ataniacha, kwa sababu wakati wa Bwana haujafanya haujafika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.